Neno lako Mfalme likafanyike mwanga, tukajue mapenzi yako ambayo sisi tunastahili kwenda kwayo. Asante kwa sababu maneno yako yanatujaza ufahamu, tujue ulimwengu tunaoishi na vitu tunavyokutana nayo, tujue jinsi gani ya kuenenda pasipo kukukosea. Pokea sifa na utukufu na heshima, ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tulijifunza wiki iliyopita kwa habari ya kuanguka kwa shetani au asili ya shetani, tukaangalia kwa kina, tukamwona alikuwa ni nyota ya, anaitwa sehemu nyingine nyota ya alfajiri. Kusoma kwenye Isaya, tukisoma katika kitabu cha Ayubu tukamwona anaitwa wana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Tukaangalia asili yake, alikuwa ni malaika aliyeasi. Baada ya kuasi, basi akatupwa kutoka mbinguni. Sasa kuna maandiko kama mawili unaweza ukakutana nayo. Moja liko katika Yuda 1:6. Soma Yuda 1:6. Moja liko Yuda 1:6 na lingine liko kwenye Petro. Na lingine liko kwenye Petro, yanahusu kufungwa kwa shetani. Bwana apewe sifa.
Nitasoma Yuda 1:6.
Ndio.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yanayowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Hiyo ni Yuda 1:6. Petro wa pili 2:4 pia asome.
Petro wa pili 2:4. Biblia inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu.
Bwana apewe sifa. Sasa hayo maeneo nataka tupate ufahamu kidogo juu ya haya. Bwana apewe sifa. Tupate ufahamu juu ya hayo. Mara zote Biblia inajibu yenyewe maswali, na pale ambapo Biblia haikujibu, sisi hatuna haja ya kujibu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Pale ambapo Biblia haikujibu, usitafute jibu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika Biblia yako maeneo mengi sana ambayo Mungu aliacha kimya. Aliacha kimya. Na ameacha kwa makusudi yake. Sisi kama Biblia haijajifunua, hatuna haja ya kutafuta revelation nje ya Biblia. Tunaacha kama ilivyo. Ukisoma Yuda 1:6 na Petro wa pili, na hiyo Petro wa pili, utaona Biblia inazungumzia kwa habari ya malaika ambao hawakuilinda nini? Enzi yao au maeneo yao ya kiutawala, waliasi wakatupwa. Nisome tena
Yuda 1:6, Biblia inasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakaya sorry. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, Lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nadhani ukikaa huku hapo unaangalia speaker, kwa lazima itakupigia kelele. Hizo mic zina nguvu. Kaa huku ya kisoma na mic, soma huku. Sasa nilitaka tuangalie maeneo mawili, haya maandiko mawili. Sasa watu wengi tunajiuliza kama hao malaika walioasi wamefungwa, je, haya mashetani au mapepo yanatoka wapi? Sasa katika kusoma Biblia na katika kutafuta hayo maeneo, Biblia imekaa kimya, haijaweka wazi. Je, ni kuna waliofungwa alafu kuna walioko wanafanya kazi? Lakini kinachofahamika ni shetani mwenyewe yuko kifungoni, lakini hawa malaika hatuna ufahamu wa kibibilia ambao wamejifunua kutuambia malaika wale wote walifungwa au wote waliachiwa. Kwa hiyo hatuwezi kuleta jibu katika maeneo hayo kwa sababu Biblia yenyewe imekaa kimya maeneo haya. Kwa hiyo nataka kuweka wazi hapo kwamba usije ukakutana na maandiko kama hayo ukaanza kusema inakuwaje inakuwaje. No, pale ambapo Biblia imejifunua tunatembea katika hapo. Pale ambapo Biblia imekaa kimya na sisi tunakaa kimya, kwa sababu Biblia is the last say, msemaji wa mwisho wa masuala ya kiroho ni Biblia. Bwana apewe sifa. Msemaji wa mwisho wa ishu za kiroho ni Biblia, na Biblia inasema pale ambapo Mungu amejifunua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa nataka hapo uweke vizuri pale. Sasa naomba twende kwenye kipengele cha leo ambacho nataka tuendelee nacho cha majina ambayo Biblia imemwita shetani. Biblia imemwita shetani kwa majina kadha wa kadha. Majina ya shetani. Majina ya shetani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Majina ya shetani. Ninadhani kama ungekuwa unaandika notes au unahifadhi hivi vitu vina mistari, vitakusaidia sana katika kufundisha mbele ya shetani, na vitakusaidia sana katika kuwa na ufahamu mzuri sana wa kimungu. Utakuwa na ufahamu mzuri sana wa kimungu, lakini pia vitakufungua sana maneno fulani. Tunamwona shetani kabla hajawa shetani alikuwa anaitwa Lucifer. Tunamwona kabla hajawa shetani alikuwa anaitwa nani?
Lucifer.
Lucifer. Lucifer. Lucifer. Sema. Alikuwa anaitwa Lucifer. Alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer ni jina ambalo alikuwa analitumia kipindi akiwa katika hadhi ya malaika, ikiwa na maana mbeba nini? Mwanga. Bwana apewe sifa sana. Alikuwa analitumia Katika akiwa na hadhi ya umalaika. Alikuwa ni malaika wa sifa, toa sifa, anaongoza sifa mbinguni. Ukisoma katika Isaya 14, Isaya sura ya 14, Isaya sura ya 14 kuanzia mstari wa 12, Ezekieli 28, tamwona hapo, tamwona hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamwona hapo sifa zake, mtu ambaye ilikuwa ni kiumbe cha kiroho ambacho kilikuwa kina hadhi mbinguni na kiliongoza ibada mbinguni. Bwana apewe sifa. Aliongoza ibada mbinguni. Hilo ndio jina lake Lucifer na kazi zake. Jina la pili ambalo baada ya kuasi tu Lucifer alipewa ni jina la Shetani. Jina Shetani linaweza lisiwe la pili katika mtiririko, lakini likawa la pili katika utendaji. Na jina hili katika kitabu cha Agano Jipya na Agano la Kale, jina hili limetajwa mara 56. Limetajwa mara 56. Limetajwa mara 56. Likitafsiri muonekano wa uovu ndani ya mtu. Ndio maana una roho ya kishetani, ndio maana ndani yake kumeonekana nini? Uovu. Kuonekana ubaya. Baada ya kuonekana ubaya ndani ya Lucifer, ndipo tukapata jina Shetani. Baada ya kuonekana ubaya, kuondoka katika uzuri na ubaya kwanza kuonekana ndani mwake, tukapata jina Shetani. Kwa Shetani ni muonekano wa ubaya, kuonekana wa mabadiliko katika Lucifer. Mabadiliko kwa Lucifer. Huyu Lucifer baada ya kuonekana na mabadiliko, baada ya kuonekana kuna mabadiliko ndani yake, basi ndipo jina Shetani likaanza. Ni kama wewe au mwanadamu anapoonekana kuna mabadiliko fulani ndani yake, tayari jina linafanya nini? Linabadilika. Anaitwa chapombe, anaitwa kahaba, Bwana apewe sifa, anaitwa mwizi. Baada ya mabadiliko kuonekana ndani yake. Ibilisi, haya yote majina yake, ila Shetani unaweza kusoma waraka wa kwanza wa Petro 5:8, inaweza ikakuletea uovu. Hebu somee waraka wa kwanza wa Petro 5:8.
Waraka wa kwanza wa Petro
Ndio.
5:8. Biblia inasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ibilisi mshtaki. Sore hilo litakuwa lina chini yake. Hebu nisomee Wathesalonike wa pili na 18. Wathesalonike wa pili 18.
18.
2 aina 18.
Au moja Wathesalonike wa pili, wa kwanza 2:18. Wa kwanza 2:18.
Wathesalonike wa kwanza 2:18.
Ndio.
Biblia inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Akawazuia. Shetani kazi yake ni kuzuia kusudi, kusudi la Mungu. Kusudi la Lucifer ilikuwa ni kumwabudu, kuongoza sifa kwa ajili ya kumwabudu nani? Mungu. Lakini lilipobadilishwa hilo kusudi la mwanzo, likaletwa kusudi lingine. Kusudi lingine likazuiliwa, likaibuliwa kusudi lingine. Paulo wanataka kwenda kuhubiri. Kuhubiri. Kusudi lao kubwa lilikuwa ni kwenda kuhubiri. Lakini kusudi la kwenda kuhubiri likazuiliwa. Kwa hiyo kuna muda mwingine ambapo unaweza ukapanga program fulani vizuri, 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 vizuri kabisa vizuri. Kama sasa nakwenda sehemu fulani. Unaenda kwenye chombo chako pikipiki unawasha inagoma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaanza kufikiri ni kwamba kuna tayari mzuiaji wa kusudi. Kuna mzuiaji wa kusudi.
Kwa kusudi.
Kwa hiyo sifa ya shetani, uovu unaonekana ndani yake katika kuzuia kusudi. Kusudi la kuumbwa kwa malaika ni kumwabudu Mungu, ni kumsifu Mungu. Yeye akaonyesha hapa hakuna kuabudu huyu, hapa ni mimi niabudiwe. Kwa Mungu anasubiri malaika waje, anashangaa malaika wameambatana na shetani kwamba sisi ibada ikianza tunamwabudu huyu. Bwana sifa.
Amen.
Vitu vingi tunaposoma habari za shetani kama Wakristo tunakimbia, lakini mimi natamani soma uelewe, soma uelewe. Kuna watu tu leo kaibuka nyumbani asubuhi kakuta akapiga pasi nguo imeungua, siendi kanisani, na yuko comfortable, yuko hana shida.
Comfortable.
Paulo yeye alijua, akaandika katika kwamba tulitaka kuja, shetani akatuzuia. Alituzuiaje? Aidha alivunja boti au alifanya kitu ambacho kiliwafanya washindwe kusafiri, na wakajua kabisa bwana, hapa tumezuiliwa. Bwana apewe sifa. Na wakajua kabisa hapa tumezuiliwa. Kwa hiyo tunaposoma habari za shetani tuzisome, alafu tuangalie, je, zinatuathiri maeneo gani? Tusisome tu kubaki tuna makabrasha tu maelimu mengi hayasio na faida. Uwe na elimu yenye faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lingine anaitwa Ibilisi. Jina Ibilisi ni jina ambalo limepata nguvu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukisoma Biblia zetu, soma Biblia Ufunuo sura 20 mstari wa 2. Mtu mmoja anisomee.
Ufunuo 20, Ufunuo sura ya pili 20, Ufunuo 2.
Ufunuo 20:2.
Nitasoma. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi
Ambaye ni
Ibilisi.
na Shetani, akamfunga
na Shetani, Bwana
miaka 1000.
akamfunga miaka Elfu. Akamfunga miaka 1000. Devil, Ibilisi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4, somee.
Tasoma. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Endelea.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana
Amen. Basi natosha. Ufunuo 12:10.
Nitasoma. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Endelea mpaka 12.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni, enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Haya, tulia. Bwana apewe sifa. Sasa Ibilisi, ukisoma hiyo Ufunuo kwamba anasema ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi, akiwa na muda nini mchache. Lakini tumesoma katika Mwanzo ukamwona nyoka akienda kwa Adamu, Bwana apewe sifa, akienda kwa Hawa, akienda kwa Hawa akianza kumdanganya Hawa akimwambia eti eti eti. Na tunaona katika Ufunuo huyo nyoka, huyo Ibilisi akitupwa kutoka mbinguni, akishuka tena duniani akiwa na hasira kwa sababu ana muda mchache. Sasa Ibilisi sifa yake kuu ni udanganyifu. Udanganyifu. Nyoka ya shetani alikuwa jina la Ibilisi kutokana na levo alionayo ya udanganyifu. Alimdanganya mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye ufahamu, sawa vizuri. Kuna elimu inaibuka ya kijinga kuhusu Hawa. Mimi nakwambia kama kulikuwa kuna mtu mwenye elimu sahihi, Hawa alikuwa na elimu sahihi, kwa sababu hakuwahi walikuwa wanakaa na Mungu, wanaonana, kwa instruction yote alikuwa anajua, kila kitu alikuwa anajua. Lakini ukirudi kwenye maandiko, ukisoma sifa ya nyoka, Ukisoma sifa ya nyoka ndio utajua kwamba Hawa alizidiwa ujanja. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ukisoma anasema nyoka alikuwa mnyama nini?
Mwerevu.
Mwerevu kuliko nini?
Wanyama wote wa
Wanyama wote. Sasa nyoka alikuwa mwerevu, alafu shetani akaja akaingia ndani yake, yeye ambaye alifanya vita na Mungu na hakuhitaji hata siku moja suluhu, na amesimamia msimamo wake ule ule kwamba mimi sikuelewi, level yako Mungu na mimi ni sawa. Kumbuka tatizo la shetani ni moja, kwamba yeye na Mungu wanataka wa level hii, level moja.
Moja.
Na pamoja kwamba amefukuzwa mbinguni, hakuwahi hata siku moja kusema naomba suluhu au samahani. Amesimamia msimamo huo na anapambana usiku na mchana kutengeneza ufalme wake. Yaani Mungu anapotengeneza ufalme, na ndivyo shetani anatengeneza ufalme. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anapotengeneza ufalme na shetani naye anatengeneza ufalme. Leo tunahubiri watu wanaokoka wanaingia kwenye ufalme wa Mungu, na leo hiyo shetani naye anakuja anashuhudia watu uongo, wanatoka wanatengeneza ufalme wa shetani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani hawa wanaingia, hawa wanatoka. Umeelewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo ni vita ya kugombania mwanadamu. Anayegombaniwa ni mtu mmoja, mwanadamu. Mungu anamtaka na shetani anamtaka. Kwa kila mmoja analipa gharama. Mungu alilipa gharama kumtoa mwanawe wa pekee ili kumkomboa mwanadamu. Hapo hapo shetani naye anatoa gharama ya damu kumpata huyo huyo mwanadamu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Juzi nilikuwa na sikukuu ya kuchinja, si ndio?
Mm.
Eh?
Mm.
Tumechinja juzi sana.
Wamechinja.
Wamechinja.
Wamechinja. Ulionaje baada ya mkesha juzi kwa Mungu? Eh? Kuna mtu alinoti? Kuna mtu alinoti? Eh? Mlinoti? Eh? Kuna wachache walinoti, wengine hawa wanajiendea hapo tu. Ngoma ilikuwa ngumu. Sasa sio hapa, ni kote. Kwa sababu kiwango cha damu iliyomwagika, pepo zimeenjoy, majini yameenjoy, yameongezewa nguvu, yani anafanya kazi na raha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wengine wameenda wamekula kabisa. Haya. Kwa hiyo anayegombaniwa ni nani? Mwanadamu. Kwa Ibilisi kazi yake ilikuwa ni udanganyifu, na ndio atakaofanya kipindi ambacho joka atakapotupwa tena. Hii inayosoma katika Ufunuo, hii vita hii, atakapotupwa atafanya kazi, kwa sababu anajua labda nini?
Mchache.
Kazi ya kudanganya. Atafanya kazi ya kudanganya kundi ambalo limevuka katika ile mileni, limevuka katika ile miaka. Fundisha tu basi. Sawa. Jamani. Haya. Yesu atarudi. Si ndio? Atakaporudi Yesu, kazi yake ya kwanza ni kulichukua nini?
Kanisa.
Kanisa. Atakapolichukua kanisa, kutakuwa watu watabaki ambao hawajaokoka. Hawa watu watakaa, atapita kipindi hapa. Katika hiki kipindi hapa kitakuwa ni kipindi cha juma moja ambalo limegawanyika vipande viwili, nusu juma na nusu juma. Juma moja ni miaka mingapi?
7.
7. Juma ni miaka 7. Ukisikia juma ni miaka 7. Ukisikia majuma 70 ya Danieli ujue ni 7 mara 70.
Sabini.
Bwana apewe sifa. Sasa katika kipindi kanisa limeondoka hapa kwenda mbinguni, kanisa limeenda mbinguni na Yesu, duniani kuna watu watabaki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu watafanya nini?
Watabaki.
Kanisa litakaa mbinguni nini?
Miaka mitatu na nini na nusu au nusu ya juma kwa ajili ya honeymoon au tunaita ndio sherehe ya mwana kondoo ya kanisa, taji, mtu alipofanya kazi, sawa. Kipindi hicho hapa duniani kutakuwa na mpinga Kristo. Mpinga Kristo analeta amani. Tunaanza kuwa na dola moja, tunaanza kuwa na nini? Sarafu moja. Tunaanza na dini moja hapa, tunaenda tena taratibu. Tunapofika kipindi cha mwisho wa hii nusu, huyu mpinga Kristo anakuja tena kwa sura nyingine, anabadilika. Yeye sasa ndio anakuwa ndio wa kuabudiwa. Sasa hapa ndio kunakuja kipindi tena kingine cha hapa cha miaka mitatu na nusu mingine, ambacho hapa wana wa Israeli wengi wataingia kwenye mkataba bila wenyewe kujijua. Hapa wanakutukia mkataba, wanaanza kutoka kwenye mkataba, ndio vipi wanaanza kutandikwa hapa. Wanapewa sifa. Wanaanza kwa nini? Kutandikwa na mpinga Kristo, kwa sababu tayari wanakiuka makubaliano, wakiwepo pamoja na watu ambao walikuwa hawajaokoka huko Tanzania, watapita nao hapa, atakuja atapita hapa. Ndio kipindi cha ziki, hii inaitwa ziki ndogo, hii ziki kuu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hiki kipindi cha ziki kuu, kipindi cha nini? Cha ziki kuu kitaenda kitakomeshwa na Yesu mwenyewe, atarudi pamoja na nani? Na hili kanisa alioenda nalo juu. Hasa hapa alikuwa honeymoon, wamemaliza sherehe, wanarudi tena hapa. Bwana apewe sifa. Wanarudi tena hapa, kinaanza tena kipindi kingine cha miaka 1000. Sasa hiki kipindi cha miaka 1000, Yesu anaporudi hapa anawatetea hao wana Israeli. Ndio pale mwanamke anapewa mabawa, anaenda nyikani kwa kipindi cha nini? Cha hiki kipindi chote cha zikikuwa na tunzo. Baada ya hapo Yesu anakuja anapigana piga Kristo, anamaliza piga Kristo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Huyu joka hapa anaanza kukamatwa, anaingia kifungoni tena. Ndio ukisoma kwenye Ufunuo utaona anakamatwa, anafungwa. Lakini tena huku mwishoni anakuja anafunguliwa. Huku mwishoni nyoka tena anafunguliwa. Anafunguliwa kwa sababu anapewa kwa muda mchache kwa kuwajaribu wao watu waliopita hapa katika miaka 1000 hapa. Kuna watu tangia huku hata kufa, watavuka hapa hata kufa, hata huku hata kufa. Kuna watu hata kufa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kipindi kingine tutajifunza. Kwa hiyo hapo anaposema katika Ufunuo, atakapokuja hapa huyo nyoka Ibilisi atafanya kazi ya kudanganya kwa nguvu kubwa hawa waliopita hapa ambao hawajawahi kupita katika majaribu yoyote. Maana kuna watu wataishi miaka 1000 kama vile, Bwana apewe sifa. Yaani wataishi kwa raha zao pasipo na nini? Dhambi hazipo hapa, dhambi zitakuwa hazipo. Watu mtu anaishi miaka 100. Ukisoma katika Isaya 60, Isaya kule 60 utaona mtoto hakutakuwa na kifo cha mtoto nini na nini. Bwana mtu atalima, atavuna, atajenga, ataishi. Vifo vitakuwa tena sio kama hivyo unavyosikia mtoto kafa ni miaka 100. Sio kama leo. Bwana apewe sifa. Ukisoma Isaya 60 kuendelea utaviona hivyo vitu vimeandikwa pale. Sasa atakuja kipindi hiki hapa kuanza kuandaa ulimwengu. Hapa ndipo atafanya kazi ya udanganyifu kwa nguvu kubwa sana. Hicho kipindi ndio tumekisoma hapa. Huyo ndio Ibilisi. Anajulikana kwa jina la nyoka. Anajulikana kwa jina la nyoka.
Nyoka.
Ukisoma Mwanzo sura ya 3:1-5 utaona na Ufunuo 12:9. Anajulikana kwa jina la nyoka. Shetani anajulikana kwa jina la nyoka. Anajulikana kwa jina la nyoka kutokana na ujanja wake. Kutokana na ujanja wake anajulikana kwa jina la nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anajulikana kwa jina la nani? Nyoka. Lakini pia tano, anajulikana kama kwa jina la joka. Nyoka na joka. Sawa? Dragon. Joka. Anajulikana kwa jina la joka kutokana na sifa. Nyoka anajulikana kwa jina la nyoka, nyoka kama nyoka, kwa sifa ya kumhadaa, uwezo wake na kumhadaa nani? Hawa.
Anajulikana kwa jina la joka kwa uwezo wake na sifa yake ya kuhadaa malaika. Sawa? Kwa ile joka ni kwa sababu ya sifa ya kuhadaa malaika, na ndio maana anaitwa joka. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa katika level ya kucheza na malaika alikuwa na jina la joka. Katika level ya kucheza na wewe Mama Rose anaitwa nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo anaitwa joka au dragon. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 2 na Ufunuo 19 19 12:9. Ufunuo 20:2, Ufunuo 12:9. Anaitwa joka. Anaitwa joka. Anaitwa sita, anaitwa Beelzebub. Anaitwa Beelzebub. Yote ni majina ya shetani au Lucifer, wasi. Anaitwa Beelzebub.
Sababu tuandikie hapa spelling yake.
Niandikie. Haya. Twende kwa kuandika eh? Haya, nianzie wapi?
Hiyo Beelzebuli
Haya. Anaitwa Beelzebub. Sita. Beelzebub, mkuu wa mapepo. Maana ya Beelzebubu ni mkuu wa mapepo. Mkuu wa nini?
wa mapepo.
Wa mapepo. Mathayo 10:25 na Mathayo 12:24. Mtu mmoja alisomee. Mathayo 10:25, Mathayo 12 12:24.
Mathayo 10, Mathayo 10:25, Biblia inasema basi, sorry, 25. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake?
12:24.
Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa mapepo.
Unaona? Kwa hiyo
Beelzebuli.
Beelzebuli ni mkuu wa mapepo. Kwa mapepo yote yaliyoko duniani yana mkuu wao. Sawa? Yaani wewe mchawi, unaenda kwa mganga, umechanjwa chale, unapaa usiku, anti njoka yako, kiti chako kiko hapo. Yaani uko sio kwako, wewe ni hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ujue wote hao oda, nguvu wanapata kwa Beelzebuli. Na ndio maana hata Yesu alipotoa pepo wakasema huyu nguvu anazotumia zinatoka kwa Beelzebuli.
Beelzebuli.
Yes, kwamba kuna mwamba Beelzebuli ndio anampa nguvu huyu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hilo ni jina la shetani kwamba ni mkuu wa mapepo. Yaani mapepo yote ulimwenguni mkuu wao ni shetani. Majini yote ulimwenguni mkuu wao ni shetani. Kwa hiyo utakushangaa ukisema kuna majini mema, majini mabaya, lakini kumbuka mkuu wao kwa mujibu wa maandiko ni nani?
Shetani.
Shetani. Bwana apewe sifa. Beelzebub ni jina la shetani.
la utawala wa mapepo. Katika lengo la kutawala na kuagiza kazi anaitwa Beelzebub. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina lingine anaitwa Beliari. Beliari.
Ali.
Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza kama sikosei, Wakorinto wa kwanza kama sikosei, anasema kuna rafiki gani kati ya hekalu na nani? Ni Korinto wa kwanza ngapi? 6 no? Oh. Beliari aliyepata pamoja kati ya hekalu la Beliari katika vyakula vya sanamu nadhani, si ndio? Katika vyakula vya sanamu vinakuwa ya Wakorinto wa kwanza 9 au 8, 8 na 10, kitu kama hicho. Hekalu la Mungu na hekalu la Beliari. Wasomaji wa Biblia.
Wakorinto sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Wakorinto wangapi?
Wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 8. Tuanzie yote.
Kuna sehemu nataka mnisomee. Beliari, kuna urafiki gani? Iko katika hiyo 8. Oh. Haya. Umepata?
Haipo kwenye 8.
Na?
Haipo kwenye 8. Hii ni vyakula vilivyotolewa sadaka, lakini
Kuna kati ya okay, sawa. Haya. Tutaipata tunapoendelea. Ipo Beliari sehemu yako vizuri. Nilikuwa nataka hiyo ya kwenye kitabu cha Korinto ili tui Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu mmoja akanisomee kitabu cha Waamuzi 20:13. Waamuzi
Waamuzi
20:13.
20:13. Biblia inasema, basi sasa watoeni watu hao mabarazuli walio katika Gibea, ili kwamba tupate kuwaua na kuondoa uovu katika Israeli. Lakini Benyamini hawakukubali kuisikia sauti ya ndugu zao wana wa Israeli.
Haya, Bwana apewe sifa. Benjamini hakuweza kukubali sauti ya ndugu zao baada ya kuabudu miungu Mungu mwingine Beliari. Baada ya kuabudu mungu mwingine, Beliari ni mungu mwingine kinyume na miungu ya Israeli. Beliari ilikuwa ni miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa katika mataifa. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni baadhi ya miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa katika mataifa. Sasa wana wa Israeli na wenyewe wakaiabudu tena wa kabila la Benjamini. Ikapigwa mbiu kwamba haya watu wote ambao waliabudu hiyo Beliari, waliabudu huyo sanamu, waliabudu huyo Mungu, watolewe wauawe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuabudu miungu mingine, huyu Mungu Beliari alikuwa na sifa za kufanya watu wakimwabudu hawawezi tena kurudi kwa Yehova. Kwa hiyo sifa ya hawa watu au biashara ya hawa watu ilikuwa ni kwamba lazima muwamalize, kwa sababu hawawezi tena kupiga magoti kwa Yehova kama wakijiunga kwa Beliari. Na ndio maana akasema hakuna urafiki kati ya hekalu na nani? La Mungu na hekalu la Beliari. Hakuna urafiki. Maana Beliari, huyu Mungu Beliari au ile hekalu la Beliari lilikuwa ni hekalu ambalo shetani alikuwa na operate mwenyewe. Kama ibada tu, lakini yeye mwenyewe alikuwa na operate. Kwa hiyo ukiingia mle hautoki. Sasa ili taifa lisiathirike na mafundisho yake, lisiathirike, ilibidi wale watu watolewe wauawe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo maana kutokana na ile jinsi ambavyo ile huyo Beliari alikuwa anakamata watu, ndio maana jina la shetani au jina lingine la shetani anajulikana kama
Beliari.
Beliari. Beliari. Ni Beliari, Beliari. Beliari, sawa. Beliari, kwamba uwezo wa kumconvince mtu, kumgandisha kwenye imani na imani chafu na asitoke. Bwana apewe sifa. Uwezo wa kumgandisha mtu imani ni mbaya kabisa. Huyu mtu ni mbinguni, lakini anaona hii yuko tayari kufa kwa ajili ya ile imani. Beliari. Bwana Yesu apewe sifa. Na jina lingine anaitwa mjaribu. Jina lingine la shetani anaitwa mjaribu. Tumesoma katika Biblia, tumesoma Waamuzi ngapi?
20:13.
20 13.
13.
Jina lingine la shetani anaitwa mjaribu. Mathayo 4:3 na Thesalonike 1:3-5. Thesalonike wa kwanza 3:5. Mathayo 4:3, Thesalonike wa kwanza 3:5.
Tutasoma
Ndio.
Mathayo 4:3, Biblia inasema, mjaribu akamjia akamwambia.
Tulia, tulia, tulia. Ndio, Mathayo
4:3.
4:3, Wathesalonike wa kwanza 3:5.
3:5. Mjaribu akamjia akamwambia.
Mjaribu. Mjaribu. Mjaribu akamjia akasema. Nisikilize kwa makini mtu wa Mungu. Tunajifunza Sunday school in order tuelewe, lakini pia itusaidie namna ya kuishi. Shetani anaitwa mjaribu. Mjaribu. Unaweza jambo lolote lolote lile Lolote lile, ataendelea kukujaribu. Uko kwenye ndoa, anataka kutoka kwenye ndoa. Uko kwa baba na mama, anataka kutoka kwa baba na mama. Bwana apewe sifa. Uko shuleni, anataka kufanyia kitu fulani, anakujaribu. Shetani hajawahi kumjaribu mtu hata mmoja. Akisema mimi sijaribiwi, huyo ni mwongo. Kila mtu anajaribiwa. Shetani anajaribu, na tulijifunza pale kwamba shetani kama yeye ni mjaribu, lakini oda ya yeye haji kama yeye kwako, ana jeshi la nini? La pepo nini?
Wabaya.
Wabaya. Naomba nisikize kwa makini sana. Ana jeshi la pepo wabaya. Na ukisoma historia ya pepo, Yesu anasema pepo amtokapo mtu anaenda sehemu anapumzika. Anafanya nini?
Anapumzika.
Anapumzika. Akishapumzika anarudi anaangalia ile nyumba yake, akiona imepambwa. Anaposema kupambwa sio maua hayo. Bwana apewe sifa. Nyumba ya shetani inapambwa kwa vitu vichafu, matusi, dhambi. Anaona dhambi zimetulia pale, ndio mapambo yake hayo. Anachukua wenzake saba wenye nguvu kuliko yeye, anahitaji ulinzi. Anarudi pale akiwa na mabodyguard. Sasa nisikize kwa makini. Anayekujaribu ni shetani kupitia mapepo. Sasa kwa mantiki hiyo, kwa kigezo hiki hapa, huyu pepo mmemfurumusha, anaenda anatulia, still anatafuta nguvu za kurudi pale pale. Halo, hutamfurumusha akasema nimefurumushwa, basi mimi naenda zangu kwingine. Yeye bado yuko na wewe mpaka kieleweke, mpaka mwisho wa safari yako yuko. Na ndio maana anasema huenda mahali kupumzika, alafu anaangalia nyumba yake ikoje, akiona imepambwa, anachukua wenzake saba, wanarudi wanaingia. Kwa nini Wagerasi walimfukuza Yesu? Yesu ameenda amemtoa pepo Mgerasi, si ndio? Alafu baada ya pale wakamwambia Yesu, ondoka, sisi hatukuhitaji kwetu. Sio kwamba hawamhitaji Yesu, no. Roho iliyoko ndani mwao ilikuwa inajua athari za nani?
Za Yesu.
Za Yesu. Naambia anaenda. Na mimi huwa nasemaga hivi siku zote, siku zote, hata hapa washirika wote tuko hapa shirika. Kuna washirika tunaweza kuwa tunapiga simu mara kwa mara, tuna chat mara kwa mara. Hayo inaendeleaje? Ukiona mshirika wako ambaye mara kwa mara mnawasiliana, jamani, mnafanya nini?
Mnawasiliana.
Mnawasiliana. Siku hakupigii simu, hakupigii, ukipiga hapokei. Usishangae Yesu walichomwambia watu Wakina, tayari kuna wageni wameingia kwa huyo mshirika wako. Umeelewa?
Amina.
Ukiona mshirika ibadani ni kama anaenda kituo cha polisi, tayari kuna washirika wameingia wengine ndani yake. Zamani kama tulianza Sunday school, watu washafika hapa, wamewaka kabisa, yani wanatoka saa 11. Unaona sasa hivi watu wanavizia, sasa hivi maombi yameshaisha, mchungaji sasa hivi anakaribia kumaliza maliza, ndio unakuta mtu anakuja. Huyo mshirika muombee, tayari lilitoka limeenda, limeangalia, limeona nyumba yake imepangwa, limekuja na marafiki wengine wamekaa. Sasa linapokuja halikuchukui moja kwa moja kupeleka mbali, kwa sababu tayari kuna mabodyguard. Kuna nini? Sasa mtu mwenye mabodyguard unaoga wa nini? Unaogopa ukiwa na mabodyguard? Una mabodyguard wa kutosha, unaogopa? Popote unapita, si ndio? Na maana unakuta pepo zingine hata kanisani zinaingia hazijali.
Zina mabodyguard. Kwa hata ukikemea pepo unaanza kupiga mabodyguard kwanza. Bodyguard wa kwanza afe, wa pili afe, wa tatu afe, mpaka ufikie mwe owner. Ni shughuli kweli kweli. Na mnatuchosha mpaka tunakonda sasa. Wewe unaenda kutafuta mwenye pepo kwa tuje tukemee. Kwa hiyo anaitwa mjaribu, kwamba akisha kuachia hakuachii, anaenda anakaa na kuangalia, anaangalia huyu mtu je, anazingatia anavyoambiwa? Akikosea tu tayari pale pale amekuja ameingia. Kwa hiyo jina mjaribu, jina mjaribu, alimjaribu Yesu, ambaye Yesu ana hadhi ya uungu, ana hadhi ya uungu, lakini bado alimwendea akamwambia eti ime eti eti eti. Bwana Yesu apewe sifa. Eti imeandikwa eti. Kwa hiyo mimi sikushangai. Na moja ya kazi kubwa ya shetani, ukisoma katika moja ya kazi ya shetani, kazi kubwa sana ya shetani, nimesema juzi nikasema kwamba ana kazi kuu mbili: kutengeneza uovu na kutengeneza magonjwa. Katika kutengeneza uovu, ana kazi kubwa ya kuinduce, kushawishi. Kazi yake kubwa ni kushawishi, yaani anakushawishi uondoke kwenye imani. Umeelewa? Jamani, kama kuna nafasi ya kujifunza, Yesu ipo nafasi ya kujifunza. Na kama kuna watu tunapenda kufundisha, ni sisi Yesu tunapenda kufundisha. Lakini kama kuna nafasi ambao hawapendi kufundishwa, watu wa JCC. Kama kuna Wakristo hawapendi mafundisho, wa JCC. Bwana apewe sifa.
Amen.
Laiti kama mafundisho yetu tukapelekea wale watu wa dini zingine wale. Saa 3 hapa tunaanza watu 20 30. Lakini hapa saa 3 tumeanza saa school na watu wangapi? Tena tumeanza saa 3 na robo. Ngapi tumeanza? Mchungaji kwa ngapi? 10 tunafika? Watano? Hakuna. Tulichokianza kule nani anakijua tulianza lini? Hamjui chochote. Tumefundisha mambo ya msingi mwanzoni, hamjui chochote. Na as a student, kuna hata juhudi ya kuuliza hivi ni kitu gani kimepita. Mimi sijui akili. Grace siku moja alifundisha ile kitu mpaka leo inanipa kwenye akili zangu. Nikasema hivi, au Yesu jinsi miaka inavyozidi kwenda damu yake inapungua nguvu inapungua ile nguvu. Inapungua nguvu. Nguvu si ile. Jamani, wenzenu sisi au mimi natafuta mafundisho mpaka kesho. Umeelewa? Natafuta si kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya mimi kujua. Natafuta mpaka kesho. Mpaka kesho. Yaani ukiona hii simu hapa sasa hivi mpaka inafika sehemu mpaka hata kufunguka ifunguki. Humu ziko Biblia sasa hivi 24 zinaingia humu. 24 ziko Biblia za kila aina. 24. We hata Biblia moja tu, hata ile itakuja tu, hata basi ya kuja kanisani hauna. Hata moja kuja kanisani hauna. Ziko 24 na zote nasoma. Nasoma Rivers ya Uingereza, nasoma ya Marekani, nasoma ya Ravi, nasoma King James, nasoma ya Kiebrania, nasoma theology, nasoma theology ya mtu fulani, nasoma philosophy, iko humu, kila kitu kiko humu. Mawazo hata watu waliogundua kuhusu Mungu wanasemaje, nasoma humu. Wengine wakiona simu hizi katika Instagram na Facebook na kutumiana, hey, you look gogos. Gogos. You look gogos kweli. Hizi ni kwa ajili ya kazi, hivi ni yaani tumerahisishiwa tufanye kazi ya Mungu. Yaani matiro tunatafuta mpaka unafika sehemu, yaani mpaka unafika sehemu Ukitembea hivi, ukitembea yani ukitembea unasikia raha. Yaani podo limejaa mishale. Nani anajua podo? Anajua podo, nyosha mkono juu. Kama nani mabata mlio. Eh? Podo ni nini, Elisha? Podo ni nini? Podo liko hivi, umeona? Hapo na kifuniko, alafu lina kamba ya kuvaa. Anavaa mtu hapa. Humu ndani kuna kama mishale. Sawa? Kuna kile nini?
Mishale.
Alafu wewe mkononi unashika ule upinde unakuwa kama hivi hivi. Eh. Sasa ukiwa na hili podo limejaa mishale, pori lolote unapita pasipo kuogopa. Umeelewa? Kwa mwindaji, kwa mfugaji, kwa askari yoyote, huwaga tunaangalia, je, wana mapodo ili tupige leo, wana mapodo? Kama wana podo unapiga nao, kama wana mapodo unatafuta ngao, maana wana mishale ya kutosha. Bwana apewe sifa. Mapodo yetu sisi ni mafundisho tunayopata. Maneno ya Mungu ndio mapodo, ndio mishale yetu, podo letu lijae. Bwana apewe sifa. Nimesema kazi kubwa ya shetani juzi, nikasema kuna kazi kubwa ya shetani kupinga tu Wakristo. Nikasema hapa asubuhi, mtu kaamka asubuhi kaeka pasi kwenye nguo, kapiga pa pa pa, nguo imeungua. Kile kiangalia nguo imeungua, siendi kanisani. Wewe unajisikia safi, siendi kanisani, kisha nguo imeungua. Lakini kazi aliyofanya ile nani?
Shetani.
Mapepo. Ili usiende. Na leo kuna somo ambalo linakutoa hatua hii kwenda hapa. Kulipata. Kumbe ilikuwa kuna kitu unakipata leo cha kukusaidia kuvuka wiki nzima, umekikosa. Jumatatu, Jumanne unalalamika, oh, majaribu mimi, mara hiki, mara hiki. Kumbe msaada wako ulikuwa Jumapili kanisani kuna somo. Bwana ameandaa kitu kwa ajili yako. Suruali imeungua, eti unabaki nyumbani. Sijasuka, siendi kanisani. Sina nguo mpya, siendi kanisani. Yesu akusaidie. Bwana apewe sifa. Yesu akusaidie. Kuna watu wanaenda kanisani na suruali zina viraka kabisa. Vina viraka vimekaa, lakini yupo kanisani. Yupo hajani. Hey, Bwana apewe sifa. Sikiliza nikwambie. Nimesoma na nimefuatilia historia ya simba. Nimesoma na nimefuatilia historia ya simba. Biblia inasema simba ni kama, anasema shetani kama simba afanye nini? Angurumaye. Akitafuta mtu afanye nini? Ameze. Sasa simba huwa ameze. Simba anararua na anakula, si ndio? Lakini tunapokuja tunapozungumzia shetani kama simba, anasema ameze. Anasema fanya nini? Ameze. Wewe unasoma tu simba anakuma kama simba ameze. Unasema ameze, unakaa kimya, unatulia. Hujiulizi maana yake nini? Ushawahi kujiuliza? Eh? Ushawahi kujiuliza? Eh. Sio uhangaishe kwa mwako. Uhangaishe kwa mwako. Kila neno ukikuta kwenye Biblia, jamani, tafuta tafsiri yake. Sasa umeelewa? Yaani usikute tu ukaliacha hivyo, tafuta lina maana. Simba akiwakuta nyati, cha kwanza anawavuruga. Anafanya nini? Anavuruga. Akishavuruga anamwangalia yule ambaye anaenda peke yake. Yule anaenda peke yake ndio anaenda naye. Hili kundi haendi nalo kwa sababu nyati ni washenzi, wanaweza wakakimbia kufika sehemu wanageuka, alafu wanaanza kumkimbiza simba, na wakimfikia wanaweza wakamfanya hata chapati. Kwa simba wanaangalia yule nyati ambaye anaenda peke yake, ndio wanafanya nini? Ndivyo shetani anafanya kazi. Cha kwanza anakutengenezea uvivu wa ibada. Huyo ni mjaribu.
Cha kwanza anakutengenezea uvivu wa ibada. Nimekufundisha mara nyingi kwamba nikipiga hesabu siku ambazo sijawahi kuwepo ibadani, mimi kwangu zinahesabika. Zinahesabika na sijui hata tangia nimeokoka, sijui hata 10 zinafika. Katika miaka 20 na hata 10 hazifiki. Lakini wewe ndani ya mwaka huu tu hesabu tu. Just funika macho yako hesabu, piga hesabu mwaka huu umefika ibadani mara ngapi? Mwaka huu tu, piga tu mwaka huu. Au mwezi huu tu, piga hesabu. Mwezi huu piga hesabu mwezi huu. Huu tu mwezi huu uliopita piga hesabu yako. Utajikuta ibadani umeenda mara 2, mara 1, mara 3. Piga kuanzia Januari mpaka leo hujafika ibadani mara ngapi? Piga hizo siku ambazo ukufika umekosa vitu vingapi? Hizo siku ambazo kufika ibadani umekosa nini na nini? Achilia hapo. Piga kule kuchelewa kwako ibadani. Sunday school imeanza saa 3, umekuja saa 4. Piga ile lisali moja hapa. Wenzako walifundishwa nini? Walifundishwa nini? Alafu angalia hivyo waliofundishwa wewe utapata wapi? Kwa hiyo kuna neno moja Yesu alisema, asema walioitwa ni wengi lakini wateule Wachache.
wachache.
Walioitwa ni wengi. Tunaweza tukaitwa watu tunakuja kanisani wengi, lakini wale wateule ni wachache. Kwa hiyo namba is not issue. Namba sio issue. Issue ni wateule wangapi? Kwa sababu Yesu alikuwa na wanafunzi si chini ya 600. Lakini waliopokea Roho Mtakatifu walikuwa wangapi? 120. Why? Bwana apewe sifa. Kuna disciple, si ndio? Nani anaweza kupata tafsiri ya disciple vizuri? Mimi sipataki kwa Kiswahili vizuri. Disciple. Disciple. Kuna wanafunzi, mimi ni mwanafunzi, na kuna mwanafunzi wa kulishika neno na kuishi neno. Kuishi katika viwango vyote vya neno linavyotaka na kuifanyia kazi. Huyo ndio mwanafunzi. Lakini tukusema mimi ni mwanafunzi wa Kristo, alafu hakuna unachofanya katika wanafunzi wa Kristo. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni zero kabisa. Kwa hiyo mwanafunzi ana vigezo. Mwanafunzi hivi, kesho shule zinafunguliwa. Kuna mwanafunzi ataenda shuleni saa 7 mchana, saa 7 mwanafunzi anaingia darasani, kabeba begi lake na kalamu, anakaa darasani, yupo. Yupo. Jamani, yupo. Lakini kanisani Kanisani So sisi ni wanafunzi.
wapo. wapo.
Ni wanafunzi kweli?
Hamna.
Bwana apewe sifa. Sisi ni wanafunzi. Sisi si wanafunzi. Saa 11 asubuhi wakina Viki wanaanza kujiandaa. Nasema uongo?
Kweli.
Anasema uongo?
Kweli.
Saa 12 wako kituoni wanasubiri gari lao lipite wapande. Shuleni. Daftari, kalamu, kila kitu wanacho. Wasikivu. Kwa sababu wanajua mwisho wana mtihani. Sisi tunamjaribu. Huyu tunaleta mitihani. Ukisoma sala ya Bwana anasema usitutie nini?
Jaribuni.
Bali utuokoe na yule Kwa sababu mwovu ana majaribu.
mwovu.
Kuna majaribu ya aina ngapi? Katika majaribu kuna aina majaribu aina ngapi? Majaribu yako aina ngapi? Darasa. Majaribu yako aina ngapi? Ni somo nishafundisha hapa. Sijakufundisha? Sijakufundisha majaribu? Temptation, sijakufundisha temptation na trial hapa. Nimefundisha kwamba kuna temptation na trial. Majaribu yanayotokana na ulichojifunza. Mungu anatesti kwamba umefikia level gani. Anamwambia Ibrahim, nitolee mwanao kwa nini? Sadaka. Ile ni nini? Temptation. Anataka angalie. Trial ni yale kwamba kuangalia kwamba je, yani trial ni ya shetani. Anamwambia Yesu, geuza mawe kwa nini?
Mkate.
Mkate. Bwana apewe sifa. Umeelewa?
Kuna majaribu yanayotokana na neno la Mungu, kwamba umesoma Biblia, umeelewa vizuri, unapita maeneo fulani, Mungu anakutest. Anaangalia, je, hili nimeelewa somo la leo? Anakuletea kitu pale. Angalia umeelewa? Bwana apewe sifa. Lakini kuna majaribu ya shetani ya kukuangusha. Na ndio maana Yesu anaambia mkiomba semeni usitutie katika majaribu. Tuombe, yani tusiingie kwenye testi za Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini atuokoe na yule nini?
Mwovu.
Mwovu. Sasa shetani hata acha kukujaribu kwa sababu wewe, yani hata kama hujaenda ibadani umeenda, yeye hajali. Ni mchungaji, ni mshirika, yeye hajali. Yesu mwenyewe alijaribiwa. Halo?
Amen.
Yesu alipelekwa akaambiwa ukinisujudia nakupa miliki yote, kwa sababu kila kitu ni nini? Cha kwanza utakiwa ujue hii yote ya nani? Naomba unielewe. Yote ya nani? Nakuuliza, yote ya nani? Mali yote ya shetani ulimwengu mzima, kama ulikuwa hujui. Anampa yapendayo. Kwa sisi ndio maana nasema sisi ni wasafiri na wapitaji. Hapa sio petu. Hapa kuna mkuu wa ulimwengu huu. Soma Biblia. Mkuu wa ulimwengu huu. Soma Yohana, anasema Yesu anakuita mkuu wa ulimwengu. Alafu wewe ndio unakaa sema kwamba yuko mkuu wa ulimwengu. Ibadani ufiki, Sunday school ufiki, Jumatano ufiki, kwenye mkesha ufiki, na uko chini ya mkuu wa ulimwengu, utatoboa?
Amna.
Come on, hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Utoboi mo. Utoboi mo. Mkuu wa ulimwengu ni nani? Alikuwa shetani. Kwa kila kitu, kila kitu. Wewe unalima shamba lakini shamba lenyewe unalolima liko chini yako. Sawa? Unajenga nyumba, ardhi unajenga yuko chini yake pia ardhi hiyo. Si umeelewa vizuri? Unanipata? Umenipata?
Amina.
Eh?
Amen.
Kila kitu kiko chini yake. Anasema ninampa yule nimtakaye. Tusome maandiko. Soma maandiko kidogo. Mathayo 4:3 umenisomea? Nisomee Wathesalonike wa kwanza 3:3.
Kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalituma mtu ili nijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu.
Asije yule mjaribu akawajaribu imani yenu. Huko kumwamini kwako Yesu, kuna mjaribu anataka kukujaribu, atakujaribu kwa vitu. Halo, Paulo anasema na mimi turudia tena.
Kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalimtuma mtu ili nijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu, na tabu yenu ikawa haina faida.
Umeona? Paulo anaeleza kwamba kuna mjaribu asije akawajaribu. Nilituma mtu kwenu angalie imani yenu, mko vipi? Mmesimama vipi? Tusio tunahubiri injili tu hapo mwishoni, alafu mwishoni mjaribu akaja akatuweza, ikawa tabu yetu ni bure. Unaenda tunaishi kwa nini? Kwa historia. Nilitoa pepo 10, niliombea wagonjwa, niliombea wakoma. Haina faida, anasema Paulo. Kwa sababu kuna watu tayari majaribu kashamaliza biashara. Kwa hiyo mtu anaishi tu kwa nini? Kwa historia. Haikusaidii. Bwana apewe sifa. Haikusaidii. Na ndio maana nasema tuwahi darasani tujifunze. Tuwahi darasani tujifunze. Huko kuchelewa kwako, kuchelewa ni mjaribu, yupo kazini. Umetoka chumba hiki, umeenda chumba hiki. Umetoka hapa, umetoka, yani sijui hata unafanya nini huko. Yaani katoka chumba hiki kapaka wanja huku, mwanamke kapaka wanja huku, mara kaenda kapaka lipstick chumba hiki, kioo kiko kwa kina na fulani, sijui tanoli iko kule. Yaani muda wa kuzunguka hapo, unazunguka, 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 huku ibada inaendelea.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ikikusumbua nywele, toa nywele kichwani. Bwana asifiwe. Nyofua hizo nywele, kwani zitakuja. Biblia inaposema ni heri ukakosa kiungo chako kimoja muhimu kuliko kukosa ufalme wa mbinguni.
Amina.
Si ndio? Anasema heri mkono wako, heri jicho litoke. Yaani kunatakiwa muda mwingine ili uwe Mkristo mwanafunzi uwe na maamuzi magumu. Maamuzi magumu yasiyo ya kawaida. Magumu. Magumu kabisa kwamba iweje, iweje, yaani iweje, iweje, mimi basi. Usipoamua hivyo, halo, huyu uchomoke. Paulo anasema huyo mjaribu asije akawajaribu, alafu na hiyo huduma mliofanya ikawa ni bure. Sio vizuri? Kwa hiyo shetani ana kazi kubwa ya kutujaribu na kutuangusha. Na leo inawezekana, yaani anaweza kukupiga tu kitu simple tu. Kuchelewa ibadani. Yaani wewe ibadani, yaani wewe unavizia tu. Sasa hivi sadaka zishatolewa, praise washaimba, hubiri kashapanda na karibia kumaliza, wewe ndo unakuja. Na wewe unajisikia umeenda ibadani. Mungu akusaidie sana. Hallelujah. Evil, uovu au mabaya, anaitwa roho mbaya. Roho mbaya. Hebu naomba nisomee waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Waraka wa kwanza Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana
sura ya 5:19.
5:19. Tasoma. Biblia inasema,
twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Mwovu. Roho ya uovu. Roho mbaya, roho ya uovu. Shetani anaitwa roho ya uovu. Kumbuka sura yake ya kwanza ya malaika ni viumbe vya roho. Viumbe vya roho, vya kiroho. Malaika ni viumbe vya kiroho. Na shetani alikuwa ni malaika ambaye aliasi. Kwa hiyo ni roho iliyoasi, ni roho ovu, ni roho mbaya. Bwana apewe sifa. Sasa kwa sababu ni roho, ana operate kupitia roho. Bwana apewe sifa. Ana operate kupitia roho. Sasa tumejifunza juzi, nikafundisha vizuri, shetani ni roho, lakini roho hizi au mapepo ni roho, lakini roho hizi hazipo kila mahali. Hiyo roho ikiwepo Mnemela, ipo Mnemela. Huyo pepo kama yuko Mnemela, yuko Mnemela. Aliyeko Mabibo ni mwingine, aliyeko Kunduchi ni mwingine. Ni roho hizo hazina sifa ya uungu. Hazina sifa ya nini? Ya uungu. Zina sifa ya roho ambazo zimeumbwa kama watumishi. Na sisi baadaye tutakapokwenda katika tutakaponyakuliwa, tutavishwa mavazi mengi, mwili mwingine. Lakini sifa mojawapo tutakapokuwa nayo, hatutakuwa kama Mungu kwamba tutakuwa popote tupo. Hapana. Bwana apewe sifa. Tutakuwa ni viumbe ambao tunakuwa ni viumbe ambao tuna limitation. Tutakuwa na limitation kama malaika walivyo na limitation. Umeelewa? Msije mkaidanganya baadaye na mimi nitakuwa kama Mungu. Ah, huwezi kuwa kama Mungu. Mungu ni yeye huyo. Sisi tutabakia kama aina nyingine. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni viumbe vya rohoni, ni roho ovu.
Kwa hiyo haina mwili. Haina mwili kama mwanadamu, lakini ina uwezo kutokana na mkuu wa mapepo kutumia mwili wa kitu chochote au kuonekana katika sura yoyote. Inawezekana hiyo uwezo anao, kuonekana katika sura yoyote au kuvaa mwili wa kitu chochote. Na ndio maana alienda akaingia kwa manabii. Sawa? Aliingia kwa manabii, wale manabii wakaenda wakamdanganya nani? Rahabu. Anaweza akaingia kwa mshirika, akaja hata kwako akakuangusha. Umeelewa? Si tuko wote hapa? Anaweza wote tuko hapa tunajifunza hapa. Mmoja hiyo roho ikaja ikamwingia, alafu huyu anaenda anamwangusha huyu. Sawa? Umeelewa? Kwa hiyo hata kama ni mshirika mwenzako kanisani, akikujia na jambo lolote, issue yoyote ambayo wewe unajua hii ni ovu, usimsikilize. Roho imemvaa. Bwana apewe sifa. Wakati Yesu anamwambia rudi nyuma shetani, lakini aliyekuwa nyuma yake alikuwa ni Petro. Sawa, alikuwa nani? Lakini ndani ya Petro kuna roho imevaa Petro. Kwa hiyo Yesu akasema rudi nyuma shetani, huyawazi ya Mungu unawaza nani? Kwa hiyo ndani ya shetani ya Petro, shetani aliingia kama roho. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hata kanisa, nataka kuwa alert, uelewe kabisa. Kanisa uelewe, hiyo roho inaweza ikamwingia yoyote. Yoyote inaweza ikamwingia, mshirika mwenzako, mzee wa kanisa, hata mchungaji, ni mwinjilisti, anaweza akaingiliwa na hiyo roho. Ukikaa vibaya inaingia, na ikiingia haikai kwako tu, inaathiri na wengine. Na ndio maana ndani ya kanisa anaweza kawepo mtu mmoja ana roho ikaingia roho ya umbea. Akiona kaombea anaenda anampelekea Elisha kaombea. Elisha, Elisha, mnajua mama mchungaji hivi na hivi. Elisha naye anaona yes, kale karoho kanaambukiza, maana roho zinaambukiza. Anaenda kwa Ngosha, unajua anatoka kwa Ngosha anaenda kwa rafiki yangu pale. Tayari sumu imeenea. Mnakuja barani, Bwana Yesu asifiwe, watu wanakunja midomo yao. Sumu imewaka ndani. Lakini ni roho ilianza na mtu mmoja. Ndio maana kufundisha hivi, ukiona mtu anakuja, shosti na ubuyu, mwambie huo ubuyu utafuna, maji ya kunywa ninayo nitakupa unywe.
Amina.
Bwana apewe sifa. Mwambie ubuyu wako utafuna, ukimaliza na maji haya shushia. Kwa sababu roho ya uovu ni roho inaenda kwa mtu yoyote. Kwa mtu Petro amekaa na Yesu, tena alitembea juu ya maji, lakini ndani ya safari ile roho ikafanya nini? Yuda alikuwa na Yesu, tena alibeba mkoba, mbele ya safari ile roho ikamwingia. Bwana apewe sifa. Ukisoma habari ya Barnaba na nani na Paulo, walikuwa marafiki. Barnaba alikuwa ni mwalimu mzuri, lakini ilifika sehemu wakaachana. Barnaba nenda, mimi nakwenda huko, biashara imeisha. Na ndio maana biashara ya Barnaba hutaisikia tena. Ulisikia? Ulisikia pale Barnaba ilisha? Ilikwisha vibaya. Kwa nini? Roho iliingia. Kwa hata hapa tunaweza tukawa wote milele na milele, amen, Bwana asifiwe, amen, lakini anaweza kaingia kwa yoyote. Haleluya! Na ndio maana nasema tuombe bila kukoma, tusome maneno ya Mungu tuweze kujifanyia nini? Analysis kwamba niko salama hapa, niko salama. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kama roho inaweza ikakuataka, si unaona anti analala, lakini hapa tukimaliza tukisema amen, halali tena. Kweli ni roho. Sikitaka kufundisha, ni roho inaingia kabisa. Najua sasa eneo fulani huyu atafunguka. Sasa usingizi. Tuna hapa tuko badani sasa hivi. Watoto jana pale kulikuwa kwa watoto wanaangalia katuni pale nyumbani, kana sema hata chakula hawali, yaani macho wametoa kwenye TV. Lakini ukija baadaye dakika mitatu unasikia huyu analia, mpaka huyu hapa alikuwa anaangalia mdogo hapa naye akatoa macho hivi. Lakini baadaye hapo unasikia mwe. Kuna watu, kuna roho zinawafinya. Bwana pesi, ili mzazi asisikilize neno. Mara mtoto kanafanya hivi, mara kanafanya hivi, mara anafanya hivi, ni roho.
Ndio kazi ya shetani. Na ndio maana tunaingia darasani kujifunza ili tufahamu. Bwana apewe sifa. Ujue kila kitu. Yaani uko kanisani unajikuta ni ibada inaanza tu ni hivi. Tukisema amen, hicho kodo. Kemea roho. Bwana apewe sifa. Dadangu mimi nimempa kiti cha mbele pale. Sasa hivi ni mchungaji msaidizi wa Frank hapa. Hapo. Bwana apewe sifa. Ni roho. Ni roho. Hapa mhubiri anahubiri, unaanza zile nazi zangu, zile nyanya chungu pale, sijui yule jirani ule mlango wake. Hiyo ni roho. Ndio kazi ya roho ya shetani. Yesu anawaza kwenda msalabani, Petro anawaza kifa huyu samaki tutakula na nani tena? Hapana. Yale samaki tuliona tulikuwa na mikate mitamu, haiwezekani. Huwezi kufa bwana mdogo, ufi. Yaani wakati Yesu anawaza hivi, yes, Petro anawaza hivi. Si kwamba ni roho ilimwambukiza kwanza. Bwana apewe sifa. Wakati ibada inaendelea, mwingine anaangalia tu sasa ngapi sasa hivi? Angalia sasa. Sasa hivi muda wa kuondoka sasa hivi. Na appointment sasa hivi. Yaani mafundisho yote mnayofundisha, yeye anawaza appointment. Anawaza appointment. Ni roho ya shetani. Ni roho ya uovu. Haleluya. Haleluya. Anaitwa Prince of the World. Mkuu wa ulimwengu huu. Hiyo ndio topo sasa. Mkuu wa ulimwengu huu. Jamani, nasemaga tunasomaga Biblia tunapita tu. Tunasoma tunakimbizana tunakimbia tu. Hatuelewi vizuri. Na sasa ndio maana nataka nikufundishe vizuri, vizuri uelewe sana. Ukijua vitu utakuwa makini. Sawa, usipojua huwezi kuwa makini. Ukisoma Biblia, naomba usome Biblia siku zote. Unaposoma Biblia utulie. Haya, ukisoma kitabu cha Yohana 12:31, mmoja asome Yohana 12:31.
Tasoma Yohana 12:31.
Ehe.
Biblia inasema,
Ndio.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Mkuu wa ulimwengu huu atatupwa Yohana 12:31.
nje.
Ah, ndio hiyo eh. Yohana 14:30.
Yohana 14:30 Biblia inasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Yuaja mkuu wa ulimwengu huu. 16:11 Yohana.
16.
16:11 Biblia inasema, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Mkuu wa ulimwengu huu. Mkuu. Nini jamani?
Mkuu.
Mkuu wa ulimwengu huu. Tena anamaanisha anaweka nini mbele nini? Huu tunaoishi huu. Mama Dave, unanielewa? Huu tunaoishi huu kuna mkuu wake. Naye si mwingine ni shetani. Ni nani?
Shetani.
Shetani. Ndiye mkuu wa ulimwengu huu. Fanya ufanyalo, pita upitapo, bado unatembea chini. Sikia vipi? Fanya ufanyalo, pita upitapo, kula ulacho, vaa uvaacho, pesa kwa nazo zote, still uko chini ya mkono ulimwengu huu, katika ulimwengu wako. Uko katika ulimwengu ambao una mwenyewe. Una Mwenyewe ni shetani. Ulimwengu wote wote wote, jamani, nasisitiza wote, mmiliki mkuu ni shetani. Kwa kipindi hiki mmiliki mkuu ni shetani. Ndiyo maana nikupe tu mfano mzuri, simple simple kabisa, rahisi sana, yaani rahisi mno, rahisi mno. Juzi juzi walileta sheria ya nini? Ya sauti. Walipoleta ile sheria ya sauti, walikuwa wanalilenga kanisa. Walikuwa wanalilenga nini? Kanisa. Lakini wakakuta kanisa sio peke yake linatumia spika. Si kanisa peke yake linatumia nini? Spika. Wakakuta kuna nyumba za muziki.
Leo
Nyumba za nini? Nyumba za muziki, baa, maklabu, manight club, makasino, yote yanatumia spika.
basi mwambie Jumapili.
Sasa wakasema basi tunapiga marufuku vyombo vyote vya muziki visifanye kazi. Wakasema hakuna shida. Sasa nyinyi mko ndani hapo hapo. Kwani sheria ilichukua raundi? Ilichukua raundi. Wakaja, oh, mtu hawezi kunywa pombe pasipokuwa na kamziki muziki, lazima muziki uwepo. Wenyewe wamelegeza tena. Kwa sababu gani? Wamechanganya ulokole na muziki. Kwao sasa, kwa sababu ni ulimwengu wao, hawawezi kufanya dhambi pasipo disco. Si ndio? Hawawezi kunywa pombe pasipo kupigiwa majimbo, kutukana tukana na waimbaji, yani hawezi kunywa pombe. Kwa hiyo ukajikuta sasa wakisema baa zipige mziki, makanisa zipige, walokole wataandamana. Kwa hiyo ikabidi hiyo sheria pale ife. Bwana apewe sifa. Hiyo sheria ikabidi nini? Kwa sababu inawagusa na wenyewe wenye ulimwengu. Kwa hiyo sisi tukachomokea hapo. Lakini ingekuwa sisi peke yetu ndio tunatumia hivyo, sasa hivi tungekuwa tushafungiwa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wote uko chini ya shetani. Kwa hiyo yani unaenda kazini ujue huu ulimwengu kuna mtu anatawala. Sasa kama anatawala, wewe uwe mtu wa namna gani? Uwe mtu wa namna gani ili asikuathiri? Uwe mtu wa namna gani? Ndio shughuli ya kufanya hapo. Ina maana kama ulimwengu huu una mwenyewe, wewe inabidi uwe hodari sana katika Bwana. Hodari, hodari katika nani? Bwana. Yaani wewe ujae Mungu sana, maana unaishi katika ulimwengu ambao Mungu wake ni shetani. Ni maandiko, sio mimi. Yohana ngapi? Tumesoma Yohana ngapi? Turudie tena Yohana 12:31 mara moja, na mwingine Yohana 14:30, mwingine 16:11.
Tasoma Yohana 12:31.
Ndio.
Biblia inasema, sasa hukumu ya ulimwengu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu atatupwa nje.
Mkuu wa ulimwengu huu atatupwa Aha.
Nje.
Haya, soma 14:30.
14:30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Yuaja mkuu wa ulimwengu huu. Mkuu wa ulimwengu huu anakuja kwa Yesu kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya mipango ya Yesu kuuawa. Sasa nisikilize, mipango ya Yesu kuuawa haikufanywa na Wayahudi wala Warumi, ilifanywa na mkuu wa ulimwengu huu. Alienda kwa makuhani akamwambia, huyu amejifanisha na Mungu, mumue. Sio makuhani, ni mapepo. Ndio alikuwa anashawishi makuhani. Pepo aliingia kwa Yuda akamsaliti Yesu. Umeelewa vizuri? Umeelewa? Kwa hiyo pepo ndio zilikuwa zinaingia zinamwambia, huyu sikajifanya kwamba ni mwana wa Mungu huyu, anakufuru, huyu muweni. Umeona? Ndio mkuu wa ulimwengu anafanya nini? Anaelezea hapo. Bwana apewe sifa. Hebu rudia tena hiyo 10, hiyo ya 16, ya kupigia 16.
14:30.
Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
16:11. Biblia inasema, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Mkuu wa ulimwengu huu, yani huu tunaoishi, sio mwingine huu. Naomba nisomee Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13, tumalizie hapa. Ufunuo sura ya ngapi?
Wa pili.
Mstari ngapi?
13.
13. Tumalizie hapa. Wiki ijayo tutaenda level nyingine. Wiki ile nyingine ikija ni siku ya watoto hii. Ile nyingine tutaendelea Mungu akitupa neema, kama takuwa sijaondoka bado.
Tasoma Ufunuo
2:13.
2:13. Biblia inasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi.
Kiti cha enzi Cha nani?
cha Shetani.
Cha Shetani.
Cha Shetani. Huyo ni Yohana analiambia kanisa la wapi?
Pergamo.
Sawa. Na haya makanisa hayakuwepo mbinguni, yalikuwepo duniani na yalikuwepo Uturuki. Anamwambia hapo ukaapo na pajua ndipo kwenye kiti cha enzi. Anaposema kiti cha enzi ni sehemu ambayo yani utawala ulipokitiwa, yani pale ambapo utawala upo, hapo ndipo kuna utawala wa shetani, na wewe mwenyewe uko hapo hapo. Halo, utatokea wapi hapo? Na kamungu kako kadogodogo hapo utatokea wapi? Ukigeuka hivi kuna mchawi, huku kuna mganga, huku kuna mwanga, huku kuna si nini, na huko katikati Yesu mwenyewe akubipubipu. Yesu mpaka upige ende dakika mbili kazima. Huku mganga, huku sijui mchawi, huku mwanga, huku sijui kigagula. Utatokea wapi? Yaani kila siku tu wanafanya mazoezi kwenye uwanja wako. Kila siku tunageuzwa kama kambale. Leo tulaze hivi, mara uvunguni, mara hivi. Bwana apewe sifa. Wanacheza wanavyotaka, usiku kucha unawezeka tu hivi, yaani tunakimbizana yaani usiku wenzako tumelala unakimbia mara unapaa juu. Haleluya!
Amen.
Sisi tunalala tunageuka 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 ni Kristo. Hapana. Tunageukia huko. Yaani unahangaika usiku ni mara umenikwa mara. Kwa sababu una Yesu. Oh, Bwana apewe sifa. Sisi tunaona Yesu raha starehe. Yaani hata kama uchukua ganga wote na wachawi wote wa Bongo Mnemela, yaani walete wote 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 walete kwenye kile kajumba pale, yaani nitawapa watalala, nitawapa kabisa na vitanda na mimi nitalala katikati yao. Mimi nitalala, wao hawatalala. Siku kucha wanahangaika. Mimi naota tu. Niko mbinguni na niko na malaika tu. Sina wasiwasi wote. Jaribu wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu wewe sasa. Kama haja kuning'iniza sasa hivi. Haleluya. Dakika mbili tu, oh mchungaji njoo, njoo mchungaji njoo, tayari washakunyanyua juu. Yesu ajae ndani yako kwa wingi. Haleluya. Ajae ndani yako kwa wingi uone raha.
Amen.
Bwana apewe sifa. Unajua kuna vitu vingine mpaka raha ya wapendwa, mpaka nini? Mpaka raha ya Yesu. Sunday school tunaanza saa 3 masaa mawili, lakini kuna mtu anakuja saa 5 kasoro. Utapata nini? Hapa ndipo msingi wa Kristo unajengwa. Yale mahubiri pale ni mtu anakuja tu mafunuo leo, kuna mtu atakuwa kuguswa eneo fulani, tutaendelea katika fulani fulani. Mtu ataguswa, atainuliwa. Hapa ni msingi wa Kristo unajengwa hapa. Bwana apewe sifa. Hiki ni chuo cha teolojia. Ukitoka hapo umeiva, ni mashine. Bwana apewe sifa. Ukitoka hapo umeiva vizuri, popote unaishi, maeneo yote unaishi bila dhambi, fanya dhambi bila kumwogopa shetani, bila kumwogopa mganga, bila kuogopa chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini lazima urudi darasani. Wangapi wamenielewa? Tulianza na swali mwanzoni, tulianza kuna swali nilijibu mwanzoni. Nilijibu swali gani mwanzoni? Kuna kitu nilikijibu mwanzoni hapa. Nikasema kabla tujaendelea tutajifunza Yuda 1:6 na Petro wa kwanza 2 ngapi, tukajibu hapa, tukaongea hapa.
Kuna watu wamekuja sasa hivi wakikutana na swali hilo watajibu nini sasa? Hebu lisome tu alafu tuachie homework wenyewe katafute. Soma hapo. Soma.
Tasoma.
Ehe.
Yuda 1:6.
Ehe. Soma. Oh. Ama mtaweza kusoma fasta hapa? Muda umeshaisha.
Yuda 1:6 maandiko anasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Haya. Na maana shetani kafungwa na malaika zake wamefungwa. Dhambi zinatoka wapi? Mapepo yanatoka wapi? Si amefungwa huko, yanatoka wapi? Kajiulize na wewe sasa huko, maana umekuja wakati wako. Naomba tusimame. Na wewe kajiulize, si mashetani ameshafungwa huko. Baba kwa budi mara moja.